The statute begins with the Housing Act.
Baada ya siku 11, katibu katika wizara ya nyumba Charles Hinga alirejea mbele ya kamati ya fedha bungeni kutetea hazina ya nyumba ambayo amekiri mfumo wa kisheria hauko kama inavyopendekezwa katika mswada wa fedha mwaka 2023.
The problem was the issue of infrastructure. Why the government does not put infrastructure in place first before doing resource mobilization? Where do you start?
The fund will not be operationalized until the regulations are in place. So there's already a safeguard. And what is the process of regulations? The process of having the regulations become, and it's also a parliamentary process, albeit with a different committee, which is the delegated legislation committee.
Pia imebainika kuwa iwapo Mkenya asiye na ajira hatakuwa akitoa mchango wake katika hazina hiyo ya nyumba, haitawezekana avune ambapo hakupanda.
You can also go to a bank and get a mortgage, okay, which is also another option. You can also elect to pay cash for the balance of the unit.
Hinga vilevile amedokeza kuwa ushuru unaopaniwa kutozwa wale watakaotaka kujiondoa katika hazina hiyo baada ya miaka 7 utaondolewa.
As the executive, we have gone and we've sat down and we said to create an incentive for people to save, can we then say that the withdrawal will not have taxes? And the answer is yes.
Je, watakaostaafu kabla ya miaka 7 ya kwanza kuisha watapata fedha zao?
So if retirement comes in in 3 years' time, you'll get back your money plus the employer's portion.
Kamati hiyo inayoongozwa na Kuria Kimani inaendelea kutayarisha ripoti inayotarajiwa kuwasilishwa bungeni Alhamisi wiki hii.
That is decision is going to become law. So the decision is with us, not from anybody outside there.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.